Bwana, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo. Ahmed Ally ameendelea kurusha madongo kwenda upande wa pili, yani upande wa Yanga, hasa kwa rais ambaye hivi sasa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Ahmed Ally anaandika hivi, anasema Ijumaa saa 9 usiku Salim Try Again akiongoza jeshi la mnyama kuelekea Botswana. Mwenyekiti alipewa tiketi na mwaliko wa kwenda Misri kuhudhuria mkutano wa kuunda chombo cha AKA, na pia alipewa kipaumbele cha kuwa mwenyekiti wa chombo hicho kutokana na uzoefu wake, mafanikio yake na ukubwa wa klabu yake Simba Sport Club. Muda haukuwa rafiki. Salim Try Again hakuenda Misri wala hakushiriki uchaguzi kwa namna yoyote ile, kwani hakukuwa na option ya kushiriki online. Pia hakuwa na nia ya kugombea nafasi hiyo kama ilivyokuwa kwa mwenyeviti wengine wa vilabu vikubwa. Baada ya njia zote za kupata mwenyekiti wakubwa kugonga mwamba, ndipo CAF wakatupa shilingi chooni na hatimaye nyuma mwiko wakaokota. Supu ya kibudu bado inawatesea kichwani. Mtu anasema kula Try Again imeharibika kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa bodi, sio mwenyekiti wa klabu. Sio tu vikao vya CAF, Try ni mwakilishi wa Simba kwenye vikao vyote rasmi vya CAF na FIFA. Disemba 2022 alihudhuria semina ya FIFA iliyoendeshwa na Arsene Wenger nchini Morocco. Februari 6, 2023 mjini Tangier aliteuliwa kushiriki kozi ya diploma ya uongozi wa klabu iliyotolewa na FIFA na kuhudhuria na viongozi wachache barani Afrika. Agosti 16, 2023 nchini Australia alihudhuria mkutano wa FIFA CAF kujadili mambo mbalimbali ikiwemo African Football League na maendeleo ya mpira wa Afrika kwa ujumla. Ahmed Ally ameweza kuandika hicho, na lengo la kuandika hichi ni kuonesha kuwa Salim Try Again hajashiriki kwa namna yoyote kwenye uchaguzi huo ambao unatajwa kuwa kula yake ndiye ambayo iliharibika. Anasema tunaombeni tu mshinde jamani, mkizingua na hii wachezaji warudi na treni washukie Tazara, kila mmoja arudi kambini na bodaboda wake. Anasema sasa semaji lazima utaje Monta, mtu akishakuwa Monta kama sio rafiki yake makwenzi yanakuhusu. Anasema usiku manane wanasafiri tumeisha. Anasema sasa tukisema yule Mick ni fala na wewe umo. Anasema kesho ushindi inshallah, Simba tunaipenda sana. Anasema unateseka hadi unatia huruma mzee. Anasema unatia nguvu, unatumia nguvu kiasi gani umeumia. Anasema gazeti lote hili ni nini? Kama ni mambo ya kawaida, acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Kwa akili yako Mangungu angekuwepo, nani angempa kura? Anasema nilijua tu unasubiri utulie uwape dozi. Yes, anasema mwamba unatoa madini tupu kwa sasa. Anasema sema umeteseka sana injinia kupata hiyo nafasi. Anasema hii imekuuma sana na ndio maana unateseka, ila jua mwenyekiti wako ni Hersi na uwe na adabu. Anasema wewe semaji la CAF umepigaje hapo? Anasema unatumia nguvu kubwa kukwepesha uhalisia. Kijana husda sio nzuri, tengenezeni timu kwanza ndio upate huo mdomo. Anasema sawa, umetosha kujieleza bro, tunaelewa, haya mengine extra tu. Anasema mbona kama umeumia sana injinia kuwa mwenyekiti. Comment ni nyingi. Huyu anasema we mpaka wanambagala wakupige mawe utaacha mdomo. Anasema marehemu alikuwa na mdomo sana. Hiyo ni comment. Anasema hapo Muhene ndio kikwazo, yani ni shida tena, kirusi haifai kuwa Simba Sport kwa sasa, atimuliwe huyo. Anasema hata Manara alivyokuwa kwetu alikuwa hivyo hivyo, mwisho wa siku tukaanza kusikia voice notes. Anasema unapambana sana kumtetea. Okay, hiyo sio nzuri. Anasema leteni ushindi huko Botswana, uwanjani mnafeli na nje ya uwanja mnafeli, then mpo busy kujitetea kwa makala ndefu sana. Anasema vipi kuhusu rais? Nao marais wanakuwa wadogo. Acha porojo wewe, kama wewe sifa yako porojo, njoo, ndo maana ukawa msemaji. Okay, anasema imekuuma sana injinia kupata cheo hicho kaka, tulia, sindano ikiingie. Anasema hapo mwisho umemaliza vizuri. Anasema nasemaje wote mpoyuke we, lakini kuripoti kwa Hersi. Anasema yani wewe Kolo unateseka sana yani, na hapo bado shida waandishi wa habari wa kuungaunga. Ndio hii anasema big up bro, unatumia content za msingi na mantiki mkubwa kuelewesha nyuma mwiko. Kweli Simba tuna bonge la semaji. Yes, hizo ni comment ambazo watu wanazishusha. Anasema umeona kauli ya kocha wa Jwaneng, ulitakiwa kupambana na hayo, sio huu upuuzi unaandika hapa.
Anasema umeokota gunzi la muhindi lililotupwa, lililobaki na punje moja, then anaenda kulingia kwao kwamba kala muhindi, ila da utopolo sijui watapevuka lini na kuacha ushamba. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Wameweza kushusha comment. Wewe pia unaweza kushusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni MTV Tanzania.